Mam, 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 ay, mam, mam, mam,
Mamu, mamu, mamu. Kaka, unaona sasa mambo kama haya?
mam. Naona nini? Naona nini? Unapiga piga kelele. Naona nini? Wewe unaona watu wanakufa hapo unapiga piga kelele unaniambia naona mimi. Mimi ndo naua. Nakuuliza mimi ndo naua.
Kaka, mimi naomba tuondoke nyumbani.
Wapi unasemaje?
Twende nyumbani.
Mimi niondoke? Sikiliza nikwambie, mimi nimeoa, nimechukua mtoto wa watu, ile dhamana lazima nimpate mke wangu, awe amekufa au mzima. Kama unaondoka, ondoka, lakini mimi siwezi kuondoka.
Sawa, mimi naondoka.
Ondoka! Unaita mambo yako hapa. Lavina! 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 Lavina!
Kaka, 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 naombeni msaada.
Wewe vipi? Mbona uko hapa?
Nitahadithia, naomba nisaidie kwanza.
Unafahamu? Hebu njoo hapa.
Jote.
Vipi, mbona uko hapa?
Kaka, yaani mambo makubwa yalionitokea.
Yepi?
Nilikuja katika msitu huu, tulikuwa hapo wengi sana, ila wenzangu hawapo.
Mlikuwa mnatoka wapi?
Tulikuja huku kijijini, tulikuja kuoa. Kakaangu alikuja kuoa huku kijijini. Wakati tulipokuja kuoa, tulipata ajali katikati ya msitu. Gari letu liliishiwa mafuta. Wakati lilivyoishiwa mafuta, wakanituma mimi na kakaangu mkubwa na mdogo, tukaelekea kwenye nyumba fulani ilikuwa kwa mbele. Wakati tulipofika katika ile nyumba, yani tulikuta vitu vya ajabu. Tulikuta mbaba kapoteza maisha. Tulivyoona tulikimbia. Wakati tunarudi tulikuta wenzetu hawapo, tukakuta na dereva amepoteza maisha. Ndio tukaamua kukimbia. Tulipofika msituni wenzangu wote wamekufa, nimebaki mimi hapo, wenzangu wote siwaoni. Hivyo nilikuwa naomba msaada, mnitoe tu huku.
Dada, hiyo shughuli yote hiyo huyu anahusika. Yeye huyu anajua nini kinaendelea. Mimi mwenyewe mgeni dokta kama unavyoniona. Nimeitwa, kumbe nimeitwa kwenye matatizo haya. Ah, wenyewe anajua.
Acha nayo, mimi nataka tu nitoke katika msitu huu.
Sikiliza dada yangu. Unajua unapozungumza maneno mimi yananichoma sana. Kwa sababu nyumba unazungumza nyumba umekwenda na hisi utakuwa umekwenda nyumbani kwetu ambaye limetokea hilo tukio. Sawa, umesikia? Huyu daktari ananilaumu mimi sio kama labda sio kama ana akili, sawa? Ndugu yangu mimi alikuwa amepata matatizo, huyu ndio alikuja kumtibu yeye na nesi wake. Akapata matatizo. Sasa unapozungumza hivyo nahisi katika nafsi yangu inawezekana kweli ndugu yangu kichalo kichompanda ndio amefanya hilo tukio.
Lakini yote haya yamesababisha huyu dokta alipokuja next kuja kumtibu ndugu yangu.
Hapana. Mimi ninavyozungumza mpaka sasa hivi nesi nishamkosa.
Tutokeni tu katika msitu.
Sikiza dadangu. Pole sana kwanza matatizo yaliokukuta. Umesikia? Kwa sababu kila mtu ana mkuki mchoma moyoni mwake. Sisi tunaelekea nyumbani kwamba msaada. Cha kufanya tuongozane sisi na wewe, kwa sababu sehemu tunakwenda ni sehemu salama, haina matatizo.
Ha? Lavina. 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 Lavina.
Kaka. Ambaye nitakusaidia kidogo nyumbani mkoje.
Hapo dokta, nisikie tukwambie, wewe ndio chanzo kikubwa ujue. Umeelewa? Muda wote na kuacha humu ndani, kila mtu atakuwa nafsi yake mwenyewe.
Huku kwenu wewe ndio unakufahamu, sio mimi.
Anapafahamu nani? Mimi napafahamu.
Hii si mzimu wa kwenu huku.
Sikiza, sikiza. Nyamaza kimya. Ngoja. Sikiza. Ongea. Tuondoke, tuondoke.
Bwana, njaa hakuna. Alafu dokta, sikiza nikwambie kitu kimoja. Tutakuwa tunakimbia hapa sababu kama wanariadha bila sababu za msingi. Sijui umenielewa? Lakini si ajabu. Dokta, mimi nashangaa sana. Yaani wewe tuko na dada pale, ameomba msaada juu yetu. Anapata matatizo tu tunakimbia. Mimi nitegemea dokta tutatoka msaada mkubwa. Cha ajabu unakimbia tu, unakimbia tu.
Wewe msaada gani utakaotoa mimi? Wewe usinaona kufahamu huko polini kwenu?
Mimi napafahamu. Mimi sipafahamu huku.
Eh? Huku wewe kwenu, mimi ni daktari tu kaka, sawa?
Napafahamu. Mimi
Nimekuja hapa kwa shughuli ya daktari.
sasa
Sawa? Mimi ni daktari tu, sijui mambo mengine. Wewe hapa ndani ya msitu wewe ndo unakufahamu. Hata haya matatizo yote ambayo yanaonekana humu ndani ya msitu, wewe unafahamu. Kaka yako si ndo anaua huku?
kila nikwambia dokta, sikatai. Yule mimi kweli ni kakaangu, lakini kwa hali alipofikia hapa, ameshafika kwenye hatua ya unyama. Unaelewa? Kwa hiyo hapo tusilaumiane kwa sababu hizo na msingi bwana.
Wewe yule unamfahamu, sawa? Na hata njia ya kutoka humu msituni wewe unaifahamu.
Aha, sasa
Kama mmefanya dili ili tuje tufie humu, niambie.
aha, umeelewa? Kwa hiyo tunafanya maigizo ndani.
Twende bwana, wewe njia.
Bwana, mimi sikiza dokta, tuheshimiane, umeelewa? Tuheshimiane.
Kuheshimiana nini?
Sasa sikiza nikwambie dokta. Wewe sikiza, nakuheshimu ndio, nakuheshimu mtu mzima, nakuheshimu.
Twende, wewe si unajua njia iko wapi? Sasa unafikiri unafanyaje?
Nakuheshimu dokta.
Ehe.
Sasa sikiliza, hapa kila mtu anakuwa nafsi yake.
Eh.
Niache.
Sikia, sikia, subiri kwanza.
Niache bwana.
Hebu subiri kwanza.
Nimekwambia niache, niache dokta bwana.
Subiri kwanza.
Niache sasa, mbona niangalia tu niache.
Subiri kwanza.
Wewe vipi bwana dokta, vipi wewe sikuelewi bwana, niache.
Ala.
Mimi nimekwambia niache. Kwa sababu dokta unataka nini?
Hebu subiri. Hebu subiri, subiri kwanza, subiri, subiri nikwambie, sawa?
Unataka nini?
Humu ndani tukitumia jazba hatuwezi kutoka. Sio mimi wala wewe, kila mmoja anaweza akabaki humu ndani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo lazima tutulie. Sio tunatumia jazba si nini na nini, haifai. Lazima tukae chini tuangalie tunafanyaje.
Sasa sisi dokta, wewe unajua mtu mzima, unaelewa? Wewe mtu mzima, unaelewa kumbe kwamba ni majanga yametukuta sisi wote.
Ndio.
Sasa kumbe tunalumbana nini sasa? Kama tunaelewana, kama ngoja sikia sasa, kama tunaelewana kwamba kila mtu ana nafsi yake, tushikamane tuondoke.
Wewe uone anatokea humu ndani?
Kuna malumbano.
Hivi Gato, huku kwenu hamna mambo ya mila kweli?
Sisi huko wageni, kwa sijui kama huku kuna mila au la hakuna mila huku.
Au mzee hana tabia za kuweka watu misukule kweli?
Ah, mzee alikuwa hana hizo tabia. Tabia zile alikuwa hana kabisa. Sasa
Maka haya mambo yanayotokea haya, mimi na wasiwasi mkubwa na mambo ya mila.
hamna. Swala la mila mimi nakataa. Kama hilo mila labda za jana au leo.
Haiwezekani kaka. Haya mambo jinsi yanavyotokea hivi.
Unajua nini dokta? Kuna kitu kimoja. Jana asubuhi kabla tukio hili kufanyika, mimi nilikuwa na kaka tuko shambani, sawa? Yeye alikuwa analima upande wake, mimi nalima upande wangu. Sawa, nikamkokota nikampeleka ndani. Ndio kisa sababu kukupigia simu nilikuja kuja. Ndio maana mimi imani yangu inanipa kwamba wewe inaweza kuwa sababu kubwa.
Umeona? Yaani mimi na wasiwasi sana. Inawezekana hili jambo la kimila kweli.
Sisi tulikuwa tuna mila.
Sasa nilikuwa napiga kelele za nini?
Ndio nashangaa.
Ukisikia mila ndio hizo. Nishakwambia nyinyi ndio wenye mambo hayo.
Bwana, bwana kuna imani yako chini.
Ucha wewe una maana.
Imani yako kidogo imekuwa chache hebu.
Sasa twende huko nje au?
Mtu atakuwa amekufa muda si mrefu. Afu alikuwa na silaha. Sasa hii silaha itatusaidia. Unajua kutumia hii.
Kuna kitu kidogo hichi.
Alafu kule ndugu yangu tutumaji silaha. Yule kachanganyikiwa tu, anaweza karudi katika hali ya kawaida.
Watu kibao wanakufa. Twende. Itatusaidia hii.
Twende.
Eh?
Twende.
Sasa una wasiwasi gani? Tushapata silaha, huyu ndo mkombozi.
Damu nzito kuliko maji, twende tu, poa, twende. Twende. Sasa silaha unakaa nyuma, mambo gani?
Usitembee kizembe bwana. Wewe unatembea kizembe vipi?
Kwa sababu ujue damu nzito kuliko maji. Yaani hapa nakubariki nacho tatizo nini?
Hata kama.
Nimeshakwambia yule pale yule matatizo yake tu mwenyewe, akili yake baadaye zitarudi toka binadamu wa kawaida.
Hapana, hicho kitu hamna.
Njooni vijana, njooni, msiogope. Tatizo lenu nimeshalijua.
Mzee, sisi tuna tatizo kubwa sana mzee.
Hamna tatizo kubwa, nasema njooni. Najua kuna kitu mnakikimbia,
Ni kweli mzee?
na hicho kitu mimi ndio mtu pekee wa kuweza kukiondoa na kukimaliza kabisa.
Mzee. Maana tuna bunduki hapa SMG lakini tumechemka kulitatua.
Hicho kitu hakifi kwa silaha, hakifi kwa bunduki, hakifi wala kwa mzinga, isipokuwa ni mimi pekee ndio mwenye silaha ya kuweza kukiondoa kitu hicho. Kwa hiyo vijana, njooni, nifateni.
Sawa mzee.
Nasema nifateni.
Ongeza mwendo vijana.
Chireke. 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 Chireke.
Nimelifikiria swala hilo, lakini baba bado sijamwambia.
Ndio.
Kutokana sijapata muda wa kukaa na kuongea naye.
Ah, unajua utakuwa umefanya jambo zuri sana. Chireke.
Natumai niliwaambia kwamba ni mimi peke yangu ndio mwenye uwezo wa kummaliza huyu. Na sasa nina imani nimeamini. Kwa heri.